Anaitwa Latifa Musa, mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Tanga Muheza. Mrembo huyu anaishi na nyoka. Fahamu sababu zinazopelekea mrembo huyu kuishi na nyoka. Ungana nasi.
Yes, mimi naitwa Kasamalu, karibu katika exclusive interview za Bongo Touch. Baada ya kufanya interview na mashehe na watu mbalimbali ambao wanafahamu elimu ya spiritual matters, yani utajiri, masuala ya pete. Sasa tumemtafuta mtu ambaye amefanikiwa kupitia mambo ya spiritual matters. Nilisikia story kwamba ana utajiri na utajiri huo pengine kila mtu atamwachia story na kila mtu atatamani kupata huo utajiri. Ni utajiri ambao anapata pesa kupitia nyoka. Mimi niko naye huyu mrembo anaitwa Tifa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Nimesikia stori zako kwamba kuna namna ambavyo unapata pesa na kuna namna ambavyo mafanikio yako umeyapata kupitia nyoka. Sasa ningetamani kwanza tumuone huyo nyoka ambaye wewe anakupa utajiri.
Unatamani kumuona nyoka mwenyewe?
Natamani kumuona kwa sababu watu wanaweza wakawa wanasema hao unapata utajiri mwenyewe, wakati naambiwa nimekutafuta sana, lakini ubize wa hapa na pale, hatimaye leo mida ya jioni kabisa umetupa nafasi. Sasa na mimi ningetamani kusikia kwamba ni kweli na kumshuhudia huyo nyoka kwamba hao anakupa pesa.
Au uogope?
Sasa niogope nini? Na nimekuja kuchukua taarifa, tunazipata kokote kule ambazo zilipo.
Basi sawa, sitaki kuchukuliwa movie.
Yaani
Kwa sababu nyoka ambapo alipo kuna vitu ambavyo natakiwa nikifika pale niviongee, kwa hiyo sitakiwi kuonekana kwenye kamera.
so ni siri ili nyoka aje hapa.
Ni siri kubwa sana.
So tukizima kamera unaenda kumfuata.
Naenda kumfuata.
Sawa, mimi niko chari tumuone.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa. Anaenda kumfuata nyoka. So tumeambiwa tuzime kamera. So I hope tutamuona huyo nyoka ambaye anasema pesa. Yes bwana, Tifa hapa ameenda kumchukua huyo. Tifa, taratibu kwanza. Ngoja kwanza. Kwa huyu ndo zile story ambazo nilikuwa nazisikia.
Ndio hizo hizo.
Ngoja kwanza. Wewe ungekaa naye kwanza hapa. Sijazoea vitu kama hivyo Tifa. Kwa hiyo mtazamaji wa Bongo Touch, nilikuwa najua ni masiara, kumbe vitu hivi ni vya kweli.
Usiogope bwana. Huyu hapa.
Jamani, kumbe vitu vinawezekana. Tifa. Yani unaweza vipi maybe yani ujasiri wa kumbeba tu?
Mimi ujasiri ninao, kusema ukweli wa Mungu, kwa sababu ni historia ndefu sana kuhusu huyu nyoka. Kwa hiyo ujasiri ninao, mwanzo nilikuwa naogopa, ila sasa hivi ujasiri ninao.
Okay, sawa. Na kwa nini wakati unaenda kumchukua kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike? Unajua kidogo moyo wangu una hofu pia.
Hamna, usiwe na hofu. Wakati naenda kumchukua kwenye chumba ambacho nilitakiwa nimuweke pale, ni chumba cha siri ambacho hakitakiwi mtu yote kujua kilichopo ndani kwenye hicho chumba.
Sawa. Kwa hiyo hapo hana shida huyu kwa sababu wewe upo.
Hana shida yoyote na wala sio mkorofi. Angekuwa mkorofi nisingeweza kumshika. Huyu ni nyoka wa pesa. Kwa hiyo namuogopaje sasa? Siwezi kumuogopa.
Kwa hiyo nikikaa mimi anaweza akanipa pesa.
Vizuri sana.
Okay.
Hey.
Sawa. Tifa, sasa mimi nimekuja kidogo nataka tujue Be Free ilikuwaje, vitu kama hivyo. Nasubiri kwanza, nitakaa tu vizuri, oh usijali mimi mwenyewe. Kwanza mimi nakufahamu kwa jina la Tifa. Kidogo utanisamee, nina hofu, sijazoea bado mambo haya. Jina lako maybe ni Tifa nani?
Mimi naitwa Latifa Musa.
Tifa?
Musa.
Okay. Sawa. Ningetamani kujua historia yako mpaka imekupelekea wewe kupata huu utajiri ambao unao sasa hivi, kuwa na nyoka wa pesa.
Da, ni historia ndefu kaka. Subiri kwanza nimweke pale. Tuendelee kuongea.
Ungemnyanyua kidogo Tifa, mimi moyo wangu kidogo.
Unaogopa?
Mtazamaji, huu ni nyoka. Woo! Anatisha kidogo.
Usiogope.
Mama yangu kisikia ginimbi wa kike ndo huyu. Ungemnyanyua basi ungekaa naye hapo. Mimi kidogo hata miguu yangu yenyewe siamini.
Hamna, kuwa na amani.
Tifa, kwa hiyo tuambie historia yako, kitu gani ambacho kilikufanya kutafuta hii na kitu gani ambacho kilikusibu sana mpaka ukaamua kutafuta pesa kwa hasira hii?
Kwa sababu kipindi na maisha ya chini sana, nilipitia wakati mgumu sana.
Nilimpoteza mtu wangu wa karibu sana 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 sana.
Wapi ulimpoteza huyo mtu?
Yupo nyumbani Tanga. Kwetu sisi ni Tanga Muheza.
Mzigua ama Msambaa?
Mimi Msambaa original.
From Muheza. Ilikuwa chanzo chake nini hasa cha kumpoteza?
Alikuwa anaumwa na nikashindwa kumhudumia mpaka akapoteza uhai wake.
Na ni maradhi gani ambayo ilikuwa inamsibu?
Mwili mzima, kansa. Kwenye familia yetu tumezaliwa watu watatu. Mimi ndo mkubwa.
Na wote ni mabinti ama
Wa kiume ndo wa mwisho. Tuko wa kike wawili, wa kiume mmoja.
maisha yalikuwaje sasa?
Nilipitia changamoto kubwa sana. Chakula hamna. Yaani ni kitu ambacho kilichukua muda mrefu sana kuumia. Mimi binafsi nimeumia kwa sababu mimi ndo ambaye nategemewa kwenye familia. Hivyo.
So, okay, hizo changamoto baada ya kupitia, maybe kuna mawazo yote ambayo ulikuwa unapitia kufanya biashara nini ndio kutatua maisha yaweze kwenda sawa nyumbani,
Kutatua maisha, kusema ukweli wa Mungu nilipambana. Nilipambana sana kadri niwezavyo. Na ndio maana kwanza ni historia. Nitamani kujiingiza hadi kwenye ukahaba.
kujiuza.
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa kama tujaendelea, mimi kidogo bado sijawa comfortable kukaa na huyu nyoka ambaye unamuita nyoka wa pesa. Ningeomba kidogo ungemlegesha.
Sawa, hamna shida.
Na jina lake ni nyoka wa pesa hivyo hivyo.
Nyoka wa pesa.
Ukimuita tofauti
Siwezi kumbadilisha jina.
basi kidogo mimi Tifa moyo wangu haujakaa sawa. So tungemweka pembeni tuendelee kutadisia kisa kilikuwaje.
Sawa, hamna shida. Lakini utaratibu ndo ule ule jamani, naombeni mzime kamera.
Kwa anaporudi pia ni sile.
Ndiyo.
Sawa, okay, mtazamaji, huyu nyoka inabidi arudi alipotoka. Mimi kidogo hali yangu nimeshindwa kuvumilia. Mtazamaji, kama unavyoona Tifa amelegesha nyoka. Mimi ningetamani kufahamu, hata watu ambao wanakutazama wangefahamu kufahamu namna gani ambavyo wewe ulimpata huyo nyoka sasa wa kukupa pesa na kuishi maisha ambayo hivi sasa unayaishi.
Kwa kweli ni historia kubwa sana. Historia kubwa na ni ndefu sana. Japo kiasi, lakini ni kubwa. Sinajua tena hakuna mafanikio bila kupambana, kupitia changamoto za hapa na pale. Kwenye uhangaikaji wangu wa kutafuta, nadhani awali nishakwambia nilimpoteza mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo nilikuwa napambana nipate japo kipato chochote, natafuta kazi hapa na pale. Na kila rafiki ambaye namuomba anitafutie kazi ananishauri niende kudanga. Ananiambia twende mjini, kuna kazi, kazi yenyewe ukiulizia ni kudanga. Na ukiangalia si kwenye familia yetu alhamdulillah ni watu wa dini sana. Kwa hiyo kile kitu nilikuwa sikuridhika nacho.
So marafiki ambao walikuwa wanakushauri udange walikuwa wametokea hapo nyumbani kwenu, wanaishi Dar es Salaam na wao.
Ndiyo.
Ukakataa kudanga, right? Ukawa unafanya mishi gani maybe baada ya kukataa kudanga? Bado ukaendelea kutangatanga kutafuta kazi?
Sikuwa na kazi ya aina yoyote ile, yaani nilikuwa niko nyumbani tu sina kazi. Baada ya hapa na pale nikakuja kukutana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye tulisoma wote. Yeye katokea huku Dar, kaja Tanga kwa wazazi wake kusalimia. Namshukuru Mungu tukaja kukutana, nikamuelezea hali halisi ya maisha yetu pale nyumbani, kupotelewa na mtu wangu wa karibu. Kwa sababu nikamwambia natamani na mimi kuwa kama wewe, nipate japo kidogo cha kuwapa familia yangu.
Yeye alikuwaje mpaka ukatamani kuwa kama yeye?
Alivyokuja nimemuona ni mtu mwenye maisha mazuri kwa sababu alikuja na gari kali, gari nzuri ya kifahari. Basi ndio hivyo, baada ya kukutana na rafiki yangu nikamuelezea hali halisi ya maisha yangu. Akanisikiliza pale kwa undani, lakini hakuniambia moja kwa moja kuwa atanisaidia. Sababu baada ya kumuona nilivyomuelezea vile, akaniambia usijali. Mimi nilichomwambia nimemwambia tu nitafutie biashara yote nifanye au nitafutie kazi nifanye. Akaniambia usijali, hamna shida. Tukabadilishana namba za simu. Tulipobadilishana namba ya simu, kwanza alinijibu usijali kwa sababu bado nipo. Basi nikaendelea siku ya kwanza, ya pili nampigia simu nasikia ameshaondoka. Akasema subiri nimtafute.
Mtafuta kweli, nikampata, akaniambia mimi nishaondoka. Basi nikaendelea kukaa siku ya kwanza kama wiki. Kaja kupata na matatizo ya pale nyumbani. Nilipopata matatizo pale nikasema subiri nijaribu kumcheki tena rafiki yangu kama atanisaidiaje. Kumpigia simu yake simpati. Kaja nikakaa kaa pale, mimi nikaja kupoteza simu. Baada ya kupoteza simu, Mungu asiye Asumani, tukakaa kama miezi miwili mitatu, nilikuwa nishasahau kama kuna mtu nishamuomba connection yoyote. Nikasikia tena amekuja. Alivyokuja ndo akanitafuta, akaja pale kwetu tukaongea. Akaniambia basi kuna sehemu mimi nitakupeleka. Kama utalizia kukupeleka, tutaenda hiyo sehemu kama huogopi na wewe utatoka kimaisha. Ushauri huo ni wa kuhusu hii nyoka ambayo unaiona hapa. Akaniambia kuna sehemu tutaenda kwa mtaalamu utafanikiwa kila kitu. Sikuamini kwa haraka na ilikuwa ni ngumu sana kuamini.
So wakati unaomba ushauri kutoka kwake, mnapiga story, alipokeaje kwanza hali yako, na wakati anakwambia kwamba kuna sehemu inabidi muende, na alivyokuambia kwamba kwa sehemu ambayo mnabidi muende ni kwa mtaalamu, ulipokea vipi hiyo hali?
Kwanza sikuamini kuwa nitaenda kweli nitafanikiwa, kwa sababu nilihangaika sana kwenye maisha yangu. Mimi wakati ananiambia hivyo nikawa kama nakataa, moyo wangu hautaki vile, lakini baadaye nikakaa nikafikiria, ikabidi nikubali, nikamwambia basi twende. Kweli tukaondoka.